Muombe sana Mwenyezi Mungu neema ya kujua ni wakati gani wa kuvumilia na wakati gani wa kuondoka. Karibu tena ndani ya Data Sports, Florence Renatus pamoja na Steven Mapunda ndio ambao tumekaa hapa mbele ya kamera hii, lakini aliyesimamia, aliyoko nyuma ya kamera anatufanya tung'are na kupendeza sio mwingine ni Paco. Siku ya wananchi imefaana, imependeza kweli kweli, nasi Data Sports tumefurahia kuweza kuliona moja ya tamasha bora, tamasha kubwa, sio Afrika tu, duniani kote, kama ambavyo ilikuwa kwa Simba Day, na hii ni Mwananchi Day. Bwana, nimeipata baada ya tamasha ile kumalizika ndo nikapata juzi tuko tunapishana hapa, Mwananchi, wananchi, Mwananchi ni Mwananchi Day, sio Wananchi Day, ni Mwananchi.
Mm, mm. Eh, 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 eh. Ni Mwananchi Day. Ni Mwananchi Day.
Bwana, uko vizuri lakini mambo yanaenda.
Ah, mi niko vizuri. Ah, mi nafikiri umeipata baada ya watu wengi sana kukupigia simu.
Sasa unajua ukiingia mtandaoni unaingia pale kwenye, unaangalia kwenye TV unaona huyu, kumbe ni Mwananchi Day, sio Wananchi Day.
Eh, eh, ni Mwananchi ya eh,
Bwana, basi naomba tuwashukuru Bati Quality kwa kutengeneza mabati bora na ya kisasa kabisa katika ardhi hii ya Tanzania. Bati Quality wamewahakikishia Watanzania wote, hata wale walienda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ya kwamba nendeni mkasherekee siku yenu wananchi, lakini nyumba zenu zitakuwa imara.
Kuna maisha baada ya kutoka kwa Mkapa.
Yes, unaweza kuwa pale kwa Mkapa unaona, unajua Bongo wao kuna vitu vya ajabu.
Eh, kabisa.
Umekaa pale Benjamin Mkapa unaona bati limefika paka hapa mbele yako. Hey, limetoka wapi huyu?
Ah, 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 eh, pako wazi.
Unaona unalichukua unaliweka pembeni. Unarudi nyumbani unakuta kuna sehemu imeachia. Kwa hiyo Bati Quality wanakukumbusha kwamba endapo unajenga nyumba yako, endapo unakaa katika nyumba ambayo hauielewi bati lako, basi watembelee wao waweze kupatia mabati bora na ya kisasa kabisa.
Mm,
Mabati ambayo yanadumu kwa muda mrefu, lakini kubwa zaidi kutoka Bati Quality ni kwamba wanakupa mabati ambayo ni bora, misumari bora ya kwenda kugongelea mabati yao. Yaani wao hawakupi mabati wakakuacha, wanakupa na misumari bora ya kwenda kugongelea bati lao.
mm, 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 mm.
Kwa hiyo sasa labda ukute lenta yako tu uliyoweka ndani sio nzuri, lakini kutoka kwao bati bora, misumari bora, then wanakupa na usafiri bora.
Eh, sio zuri
Angalia kwa package namna gani ambavyo kamekaa. Kwa hiyo nakukumbusha watembele Bati Quality, uweze kujipatia mabati bora na ya kisasa kabisa.
kabisa kabisa.
Bwana,
Swadakta
leo ilikuwa ni sherehe ya wananchi.
kabisa. Ya, lilikuwa ni sherehe na rais wa Dar es Salaam Young Africa tumemsikia alichokisema, lakini pia tulimsikia kabla pia alipokuwa amesema kwamba wanakwenda kufurahia.
Ilikuwa ni kwenda kufurahia. Na mimi kabla hatujaenda kuchambua mechi, nataka tutazame tamasha kidogo namna gani ambavyo lilikuwa, wakati wengine wana drop comment zao hapo.
Mm, mm, mm,
Sio wewe kwa upande wako Steve, tamasha lilikuwa la aina gani, utofauti gani umeuona kidogo, alafu tumalizie na mechi dhidi ya Bandari.
yeah, mm, mm. Ya, tamasha lilikuwa zuri. Kitu ambacho nilikuwa natamani kitokee nilikiona, wananchi kujaa uwanjani kuonyesha namna gani wanakuja kuisapoti timu, na pia kulikuwa na kila sababu ya wananchi kujaa kwa sababu katika msimu uliomalizika Dar es Salaam Young Africa wameshiriki kwenye tournament 6, na katika tournament 6 hizo wametwaa tournament 5, wameikosa tu moja ambayo ni ya CAF Champions League, waliishia hatua ya makundi.
Bwana.
Hapo ndipo ambapo waliweza kufanya vibaya, lakini katika chochote ambacho walishiriki kinaitwa mwisho wa msimu kuchukua kombe, waliweza kukibeba.
Bwana.
Kwa hiyo walikuwa na kila sababu ya kuweza kufika uwanjani kwenda kuyaona makombe, lakini pia kwenda kuwaona wachezaji ambao waliwapa ushindi huo, lakini pia kwenda kuwaona wachezaji wapya ambao wameingia katika kikosi.
Okay.
Mimi ukiniuliza tofauti ya tamasha la Simba Day na Mwananchi Day, tofauti yake kubwa ni ipi? Ni kwamba tu kwamba kwa Mwananchi amefanikiwa kuweza kumgusa zaidi Simba. Kwa maana gani? Kwa sababu katika haya matamasha huwa mara nyingi sana tunategemeaga kutokea kitu ambacho kinakwenda kumgusa moja kwa moja mtani.
Okay.
Ukirejea misimu mitatu nyuma, Simba Day waliwahi kufanya tamasha ambalo walikwenda kumtwaa Morrison kutoka Dar es Salaam Young Africa, na ilikuwa silaha kubwa siku ya kumtambulisha Morrison. Lakini pia ukiangalia msimu uliomalizika ambao msimu wa 24-25 waliweza kumtambulisha Clatous Chota Chama ambaye huyu alikuwa mchezaji pendwa kutoka Simba Sports Club, na Simba walikuwa wamekosa namna gani wanaweza kujibu mapigo.
Simba Sports Club ya kabisa.
Na msimu huu tena umetokea tena, Dar es Salaam Young Africa pia wameweza kumtambulisha Mohamed Hussein Tshabalala ambaye huyu alikuwa team captain kutokea Simba Sports Club.
Mohamed Hussein.
Kwa hiyo kwa mapigo haya ni mapigo ambayo wananchi wanaona kabisa wamekuwa washindi kwa misimu mitatu mfululizo, kuanzia kwenye namna ya kufanya tamasha, kwenye eneo la kutambulisha, lakini pia katika eneo la kuweza kuwabeat Simba kwa kuwafunga, wamewafunga mara 5 mfululizo.
Sawa.
Kwa hiyo unaona tamasha la Mwananchi limekuwa na hamasa ya tofauti zaidi kwa katika scenario hiyo.
Sawa.
Lakini pia ukija kuangalia katika eneo la usajili mpya, tumeona Dar es Salaam Young Africa usajili wa Musa Barakonte ni usajili ambao uliimbwa sana, kapelekwa sana Simba, kapelekwa sana Yanga, lakini mwisho wa siku Amekuja kuwa mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa.
Young Africans.
Na hata tulikuwa tunaona pale the way alivyokuwa anatambulishwa Musa Balakonte, na ukiangalia yale maneno, ukiangalia kwa namna ambavyo alikuwa anapelekwa ni moja kwa moja kwamba anayesema hapa ni nani? Ni mtani wa jadi ambaye ni Simba Sports Club. Rejea kwa Celestine Ecua ambaye naye pia aliimbwa sana kwenda upande wa pili, lakini mwisho wa siku amekwenda Dar es Salaam Young Africa. Na hiki ambacho kinafanyika si kwa bahati mbaya, kwa sababu misimu mitatu nyuma ilishawahi kuimbwa hivyo namba 6 ambayo ilikuwa imesema baada ya kuondoka Faisal ndani ya Dar es Salaam Young Africa, ikasemekana namba 6 itakuja wapi?
Namba 6 ile ikaibiwa airport.
Itakuja Dar es Salaam Young Africa. Lakini namba 6 pale pale airport wakafanya change quota, akaenda Unyamani, na kwenye kumtambulisha ilikuwa ni pigo kubwa sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa ambaye ni Fabrice Ngoma.
Sawa.
Na safari hii Dar es Salaam Young Africa wamekuwa na maeneo mengi sana ya kumtambia mtani wake. Kidogo ilikuwa inakwenda kwa Yusuf Kagoma kwa msimu uliomalizika kwamba Dar es Salaam Young Africa walikuwa wanamuhitaji, lakini pia akaja akatambulishwa Simba Sports Club. Lakini ukiangalia kwa msimu huu hakuna mchezaji hata mmoja ambayo Yanga waliweza kumuhitaji ametambulishwa Simba Sports Club. Lakini Yanga wana wachezaji wengi ambao walikuwa wanahitajika Simba wametambulishwa ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo hii imekuwa kivutio kikubwa zaidi, na ndio hiki ambacho tulikuwa tunasubiria kuja kuona tofauti itakuwa tofauti gani.
Yeah, sure. Kabisa.
Kwa tofauti hii imekuwa ni tofauti kubwa sana. Lakini pia kivutio ambacho kipo kwa Pacome Peodoh Zouzoua ambaye ameweza kukionyesha, imeonekana kabisa baada ya kuondoka Stephane Aziz Ki, basi ufalme wote sasa unaangukia kwa Pacome.
Superstar. Juzi kuna video yake moja hiyo, si uliiona hiyo? Yupo kwa ndugu dada yetu mmoja bwana.
Na ndio hivyo na dada zetu.
Dada zetu wanajua kuziwahi nyakati.
Yaani dada zetu wanatakiwa wafanye hivyo kwa sababu huko mbele ya safari huenda tukapata damu za mafundi.
Endelea, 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 endelea. Endelea.
Umenikumbusha hivyo kwa sababu si nimeona Celestine Ecua anachezea Chadi, lakini ni raia wa Ivory Coast, kwa hiyo ana raia pacha. Kwa hiyo ina maana wakifanya hivi kwa vizazi hivi vyenye damu ya mpira, huenda tukapata mtoto anasema mimi naenda kwa mama bwana, tukapata Taifa Stars sehemu ambayo.
Tuendelee, tuendelee.
Tumeona Pacome Peodoh Zouzoua amekuwa mchezaji mwenye mvuto wa hali ya juu kwa sasa.
Sawa.
Hii ni moja kwa moja kwamba ile kofia ya ufalme sasa ndani ya Dar es Salaam Young Africa anavalisha Pacome Peodoh Zouzoua, na ukiangalia mashabiki wamempokea kwa kumpenda, wameweza kumfurahia.
Very sure.
Kwa hiyo limekuwa ni tamasha ambayo ni nzuri zaidi katika eneo la wachezaji ambao wanakwenda kuwapa furaha wananchi, wameonekana kuwafurahia zaidi.
Sawa.
Lakini pia furaha nyingine ambayo imeweza kuwa kubwa zaidi kuliko zote ni matokeo ambayo tumeyapata ndani ya kiwanja bwana.
Hebu unganisha kabisa hapo, eh?
Matokeo ambayo tumeyapata ndani ya kiwanja, matokeo yake yamekuwa ni matokeo ya furaha zaidi ndani ya Dar es Salaam Young Africa. Tukiangalia aina ya mchezo ambao wameweza kucheza, aina ya plani ya mwalimu Romain Folz ambapo aliweza kufanya katika first half, tunaona aina ya mchezaji huyu kutoka kwenda mchezaji mwingine, mzunguko wa wachezaji kwenye kucheza. Na hii ndo tafsiri ya tamasha kwamba tuone kila mchezaji ambaye alitambulishwa kwamba huyu yuko rasmi ndani ya Dar es Salaam Young Africa na yuko physically fit, basi tumuone katika eneo la kiwanja. Tumeona kila mchezaji ambaye ameweza kupewa nafasi ameweza kuonyesha mpira mzuri, lakini pia burudani imekuwa burudani bora sana.
Very sure.
Lakini pia hata aina ya magoli ambayo yalikuwa yanapatikana, unaona kabisa ni magoli ambayo unaona hii ni pattern ambayo kama wakiweza kupata mechi za kiushindani, mechi 3 mpaka 5, basi itakuwa ni zahama kubwa sana katika ligi yetu, lakini pia itakuwa zahama kubwa sana katika michuano ya Afrika. Mimi nakwambia Bwana Flores, kwa mpira huu ambao ameonyesha Dar es Salaam Young Africa tumeuona, lakini pia tuliona Simba walivyocheza.
Sawa. Okay. Sawa.
Septemba 16, Septemba 16 ya hifadhi haya maneno, Septemba 16, Simba asipokuja kwa tahadhari ya hali ya juu na kwa kauli ambayo ameitoa Engineer Hersi Said na kwa maneno ambayo ameyazungumza Ali Shabani Kamwe Mwananchi Day, mimi nakwambia kuna dhahama kubwa sana itakuja kuibuka.
Sawa. Okay. Bwana, mimi nakwambia kuna dhama kubwa sana itakuja kuibuka. Ni maneno ya Steven Mapunda hayo kuhusiana na alichokiona katika mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Bandari FC kutokea kule nchini Kenya, lakini pia na alichokiona kati ya Simba Sports Club dhidi ya Gor Mahia kutokea kule nchini Kenya pia. Mimi nadhani wote wamekutana na timu ambazo ni mchekelea. Yaani Simba kukutana na timu ambayo haiwezi kumpa kipimo au ladha ya dabi, si ndio? Hata Young Africans amekutana na timu ambayo haiwezi kumpa ladha ya dabi. Ndio maana hata rais wa kocha ya Yanga Engineer Hersi Said alikiri na kusema kabisa ya kwamba ile ni Mechi ya kujifurahisha kabla ya tamasha kwenda kufanyika, kwamba ni mechi ya kujifurahisha, lakini tuna kibarua kizito tarehe ngapi?
Yeah. Tarehe 16.
Tarehe 16. Kwa hiyo hata kwa Romain Folz hajatofautiana sana na ambacho alikifanya kocha Fadlu Davids, kwamba ni wakati sasa wa kuangalia kile ambacho nimepata muda wa kukitengeneza kwa hawa watu kimefanya kazi kwa asilimia ngapi sana.
Yeah.
Unaangalia performance ya Ikua, unarudi kwenye performance ya Dumbe, ya performance ya Barakonte, unawaangalia wote kwa pamoja. Alafu sasa as a coach unarudi kwenye meza yako na kusema kwa aina ya game ambayo ninaenda kucheza na muhitaji fulani na muhitaji fulani na muhitaji fulani. Ila game hizi za matamasha haziwezi kukupa ubora wa mchezaji moja kwa moja.
Kabisa.
Ijapokuwa mchezaji yoyote bora duniani huwa hatumii muda mrefu sana kuonyesha ubora wake, si ndio?
Kujieleza. Of course, of course.
Nakumbuka Mayele alivyosajiliwa na Young Africans, first game tu akaonyesha uwezo wake, si ndio? Na Khalid Aucho the same.
Kabisa, kabisa.
Hata Young Africans Max Nzengeli game ya kwanza ile Wananchi Day dhidi ya Kaizer Chiefs alikiwasha kweli kweli, ukasema huyu ni mchezaji bora.
Ndio. Kaizer Chiefs, yeah. Akatoa assist ya bao safi kabisa ambayo lilifungwa na Kennedy Musonda.
Yeah, kwa hiyo kuna yeah, sasa kinachofuata pale huwa ni consistency ya mchezaji mara baada ya kuonyesha ule uwezo wake, si ndio?
Uwezo, yes, yeah.
Mfano mimi huwa nilikuwa namwambia Cisco muda mrefu, nikamwambia Deborah Fernandez first game mashabiki wa Simba walimwamini sana, lakini what happened katikati ya msimu hakuonyesha kile alichokuwa nacho.
Walimkubali. Alifeli consistency, yeah.
Kwa hiyo consistency ya wewe kuonyesha kile ulichonacho ndio ambayo inakuwa inahitajika mara baada ya watu kukupa trust kwenye first game.
Yeah.
Consistency inabaki kwako wewe mchezaji, kwa sababu kama umeonyesha good performance kwenye first game, unashindaje kuendelea kuwa na consistency ya kufanya vizuri?
Kabisa. Ndio.
Sasa kinachokuja kuathiri wachezaji kingine ni kwamba maisha nje ya mpira wa miguu.
Kabisa.
Yani nje ya mpira wa miguu, hichi ni kitu ambacho nilikuja kukigundua kwamba mchezaji unaweza kukuta ni mzuri sana, first game akakiwasha vizuri sana, ila akishaanza kuzoea mazingira ya nchi yetu, akaanza kuadapt baadhi ya vitu vinavyokuwa nje ya uwanja, ndio vitu ambavyo vinakujikuta vinamtoa mchezoni kwa asilimia kubwa sana, na kujikuta performance yake inafanyaje, inashuka.
Mchezoni, of course. Inashuka.
Na unaweza usimlaumu kocha. Mfano Deborah Fernandez unaweza ukamlaumu Fadlu?
Hapana.
Hapana, Deborah ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa nini Simba ameamua kuachana naye?
Kabisa.
Okejepha ni mchezaji mbaya? Hapana, ni mchezaji mzuri sana, lakini kwa nini Simba wameamua kuachana naye?
Ni mzuri sana. Kabisa kabisa.
Kwa hiyo unakuja kugundua tofauti na kila ambacho anakionyesha uwanjani, kwa maana ya sehemu ya kufanya mazoezi na vitu vingine, lakini maisha nje ya mpira wa miguu mara nyingine huwa yanakuwaga chanzo cha wachezaji kutokuendelea kuwa vizuri.
Kabisa.
We umefuatilia soka toka muda mrefu sana, pengine hadi unanizidi mimi.
Kabisa kabisa.
Kuna baadhi ya wachezaji wengi wa Young Africans leo tunawazungumza hawapo hata katika ramani ya soka, waliwahi kucheza vizuri sana, lakini unakuja kugundua life la nje ya uwanja ndio kitu ambacho kimekuwa kimemwangusha kwa kiasi kikubwa sana.
Kabisa. Kabisa. Yeah. Kabisa kabisa.
Pengine umeshasema Simba anatakiwa ingie kwa tahadhari.
Yeah, aingie kwa tahadhari kubwa kwa sababu aina ya kikosi cha Simba Sports Club, walioondoka, waliokuja wanahitaji, wanasema kwamba trying error ifanyike zaidi mpaka kuja kufix yale maeneo. Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, spinal cord ya timu zote zipo na wameongeza mabalaa mengine. Lakini pia ukiangalia hata kikosi kile kile cha Dar es Salaam Young Africa ambacho kimetoa ubingwa wa msimu uliopita kikiingia dhidi ya Simba, Simba pia ana wakati mgumu.
Sawa.
Kwa hiyo lazima hapo Simba aingie kwa tahadhari ya hali ya juu, lakini pia aone kwamba Yanga wao wameshajivua gamba kwamba sisi tunasahau mafanikio yote tuliyopata nyuma.
Bwana.
Sasa tuna focus na mafanikio mapya. Muogope sana mtu wa namna hiyo.
Sawa.
Na Dar es Salaam Young Africa anapotakiwa kuingia na Simba hatakiwi kumchukulia poa. Kwa sababu kwenye kumchukulia poa Simba atakuja akiwa na fighting spirit ya hali ya juu. Kama Yanga akimdharau Simba, basi Simba anaweza akapata matokeo. Sisemi kama Simba hawezi kupata matokeo mbele ya Yanga. Inawezekana akapata matokeo mbele ya Yanga kama winning spirit ikiwaingia zaidi wachezaji wa Simba Sports Club.
Sawa. Okay.
Lakini kama Yanga ataingia kwa kuweza kuheshimu kama anacheza na Simba, yes of course nimemfunga mara nyingi, lakini huyu ni mtani wangu wa jadi, lakini huyu katika wakubwa wa nchi hii naye pia ni miongoni mwa wakubwa. Lazima niingie kwa discipline kwamba nitamudu, lakini pia lazima nimheshimu. Basi inawezekana ukawa ni mpira mzuri sana, lakini katika eneo la nani anaweza akashinda, Dar es Salaam Young Africa anaingia kama first team, lakini Simba anaingia kama second team.
Kuna point moja umeizungumza vizuri ukasema spinal cord ya Dar es Salaam Young Africans bado iko ile ile, si ndio?
Yeah.
Ndio maana Yanga wanaendelea kufanya vizuri.
Yeah.
Moja ya kitu ambacho wanapaswa watu wajue iko hivi. Moja ya jambo ambalo Hersi pamoja na jopo lake wamefanikiwa sana kutengeneza timu ambayo ina consistency ya kuendelea kufanya vizuri toka ilipoanza kufanya vizuri Young Africans, ufalme ukitoka kwa Simba wakaushika wao, ni kwa sababu Yanga katika kufanya usajili Mchezaji yoyote wanazingatia vitu vitatu kwa mchezaji.
Yes. Ndio. Ndio.
Kwanza, mchezaji huyu yupo katika wakati wake wa kung'ara kwenye soka.
Kabisa.
Mchezaji huyu yupo kwenye peak ya kung'ara kwenye soka, au mchezaji huyu yupo kwenye downfall ya kung'ara kwenye soka.
Yes.
Si unanielewa?
Ndio.
Ni vitu vitatu vya yeye anaviangalia zaidi.
Yeah. Ambavyo wanaviangalia zaidi.
That's why wanawasajili wachezaji ambao ni bora na wanaonekana kuja kuleta matokeo kwenye timu. Kwa nini? Kwa sababu ukishasajili mchezaji ambaye yupo kwenye wakati wake wa kung'ara kwenye soka, mtu kama Musa Balakonte, una hope 3 years au 4 years huyu mtu atanipa kitu ninachokihitaji.
Na ndio maana hata mkataba wake walimpa miaka 3.
Si unaelewa?
Yeah.
Leo Max anaenda kumaliza miaka 4 akiwa na Young Africans, si ndio?
Yes. Yeah, ndio.
Namzungumzia Mudathiri anaenda kumaliza miaka 4 akiwa na Young Africans, si ndio?
Of course. Ndio.
Kina Pacome hawa tunaenda ni 4 years wako na Young Africans. Ni kwa sababu wamesajiliwa Djigui Diarra, si unanielewa?
Kabisa. Diarra. Yeah.
Wamesajiliwa wakati ambao ni wakati wa wachezaji, ni mchezaji wakati wake wa kung'ara. Kwa hiyo anakufaa wewe kwenye kile ambacho unakihitaji.
Kabisa.
Lakini kuna mchezaji ambaye unamsajili yupo kwenye peak ya kung'ara. Yaani yupo kwenye kilele cha yeye kufanyeje?
Kung'ara.
Kung'ara. Mfano kama Clatous Chota Chama, msajili wa Young Africans kapewa contract ya mwaka huu mmoja, kwa sababu Young Africans walikuwa wanajua ya kwamba huyu miaka 2 au 3 anaweza asifanyeje?
Yeah. Mwaka mmoja.
Asitufai, kwa sababu yupo kwenye peak ya yeye kufanyeje?
Asitusaidie sana ya. Kung'ara.
Kung'ara. Lakini kuna mchezaji ambaye ni downfall. Yaani sasa huyu kwenye swala la yeye kung'ara yupo wakati wa kuanguka, si ndio?
Waku drop, yes.
Huyu unasema huyu hawezi kunifaa kwenye timu yangu na kile ambacho nafanyeje na kihitaji. Kwa hiyo unaona ni moja ya kitu ambacho wamekuwa wakifanikiwa. That's why wametengeneza consistency ya wao kuendelea kufanya vizuri kwa sababu ya ingizo ya wachezaji ambao wanafanyeje? Wanawasajili. Bana, hatutomaliza mimi pamoja na Steven Mapunda tukiamua kuweka session hapa masaa mawili.
Yeah.
Bwana, naomba tumshukuru Paco, alikuwa amekaa mpaka amesimama.
Kabisa.
Naomba tukutakia wakati mwema wewe uliokuwa pamoja na sisi. Bye.